Jina la Yesu. Endelea kulitaja jina la Yesu muda wote, masaa yote, litaja jina la Yesu. Tembea katika njia za Yesu, mwamini Yesu Kristo, omba, tumia jina la Yesu kwenye maombi yako. Ninakusihi katika jina la Yesu, usije kujaribu kutumia mafuta ya upako wala vitambaa vya upako wala miujiza ya feki. Tumia jina la Yesu, mngoje Bwana kwa wakati na majira yake, atakutendea kwa jina la Yesu, atakutendea kwa jina la Yesu, atakutendea kwa jina la Yesu. Kwenye kanisa letu tumeshuhudia shuhuda nyingi, watu wameponya ukimwi na wapo hapa kanisani wamepona, hawatujawapaka mafuta, hatujawapa maji ya upako wala chumvi, tuliwaombea kwa jina la Yesu wakapona. Kuna watu wamepona kansa, kuna watu walikuwa vichaa wamepona, kina Joshua wako hapa, Mungu amewaponya hivi, hawajatumia maji wala vitambaa. Kuna watu Mungu amewainua kiuchumi na wanazidi kubarikiwa, na wengine maduka yao wameandika bilionea, manake wanaona ubilionea mbele zao, na ndivyo itakavyokuwa. Piga Yesu makofi tena. Maana Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kama unaona ushindi utakuwa mshindi kwa jina la Yesu. Kama unaona kuponywa utaponywa kwa jina la Yesu. Kama unaiona nyumba, nyumba itakuja kwa jina la Yesu. Kama unaona gari, gari itakuja kwa jina la Yesu. Kama unaona wewe ni tajiri utakuwa tajiri. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Muda wangu utoshi kukuelezea habari za Daudi. Biblia inasema Daudi alikuwa mtoto mdogo na Goliati alitisha. Wakati ule majeshi ya Israeli yalienda kujificha kwa sababu yameogopa Goliati, yameogopa Wafilisti. Lakini Daudi alikuwa mtu mwenye misuli ya imani. Alisema, huyo Mfilisti ni nani anayemtukana Bwana? Huyo uchawi ni nani? Huyo mchawi ni nani anayetukana jina la Bwana? Kwa sababu mtu anapokutukana mwenye haki, mtu anapokuja kuroga mwenye haki, maanake anamroga Bwana. Biblia inasema atakayegusa mwenye haki ni sawa anagusa mboni ya jicho la Bwana. Mungu hatakubali, hapana. Mungu atavumilia mtu wa namna hiyo, hata kama ana nguvu kiasi gani. Biblia inasema pembe zao zitakatwa na pembe zetu zitainuka kwa jina la Yesu. Acha pembe yako inuke, acha pembe yako inuke, acha pembe yako inuke. Piga Yesu makofi. Haleluya. Daudi anaposema hawa wanataja farasi na hawa magari, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana majeshi. Anajua maana yake. Daudi akasema, Goliati, wewe unanijia kwa fumo, wewe unanijia kwa mkuki, unanijia kwa mapanga, unakuja kwa uchawi, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Mungu anataka watu wenye maneno ya ushujaa kiasi hicho. Tembea kifua mbele, mwamini Yesu, amini, tembea kwenye njia ya Yesu utashinda. Tembea kwenye njia ya Yesu, hata kama leo unalala njaa, usije ukaiba cha mtu, usije ukadhulumu cha mtu, usitumie uongo ili ufanikiwe, usitumie uchawi ili ufanikiwe. Mwamini Bwana, majira na nyakati yanakuja. Mungu anakwenda kukuinua kwa jina la Yesu. Mungu anakwenda kukubariki kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Sema wewe, ngome imeshatapika, maana katika ulimwengu wa roho naona ngome imejaa. Hebu anza kuona mafanikio. Kuna mtu yuko hapa, ninaona Mungu anakwenda kumuinua kwa jina la Yesu. Kile ulichokuwa unaomba Mungu anakwenda kutenda katika jina la Yesu. Usiogope, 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 usiogope. Nimalizie ushuhuda huu. Hebu Kastori, kimbia mbele mara moja, kimbia tu, kimbia mbele mara moja. Ai, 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 ai. Wakati anakuja, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Huyu bwana baada ya dakika chache mke wake anakwenda kujifungua. Kama sio mapacha basi Mungu anakwenda kumpa, Mungu anakwenda kumpa nabii. Mungu anakwenda. Wakati alikuja hapo huyu ndugu, manake mke wake alikuwa anabeba mimba zinatoka. Alipofika hapa nikamwambia tulia, umekutana na Yesu na Yesu ameniamini, ameniweka hapa. Nikaweka mikono, sikutumia mafuta wala vitambaa. Tunasubiri shuhuda baada ya miezi kadhaa, atakuwepo mke wake anabeba mtoto, atakuja kushuhudia. Ongeza makofi. Haleluya. Leo mke wake ni mjamzito, muda wote anajifungua. Amen. Wewe una shida gani? Una tatizo gani? Kwa nini unadanganya? Kwa nini unatapeliwa? Taja jina la Yesu.
Na njia ndio upotevuni ni pana, na ni wengi waionayo. Nenda kwenye mabaa watu wamejaa. Nenda kwa manabii wa uongo watu wamejaa. Wanaambia leta milioni 1 nikuombee, na mtu anapeleka milioni, na nyumbani kwake hata dagaa hana. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Wanatabiriwa mambo ya uongo. Biblia imesema tumepewa jina lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu tunashinda, na kwa jina la Yesu tunafanya kila mahali, tunashinda kwa jina la Yesu. Hilo jina ni zaidi ya moto, hilo jina ni zaidi ya nyuklia ambayo watu wanaogopa nyuklia ya Urusi. Nakwambia jina la Yesu ni zaidi ya nyuklia ya Marekani, ni zaidi ya nyuklia ya Urusi, ni zaidi ya nyuklia ya Korea Kaskazini. Hili jina la Yesu ni kiboko. Wewe tumia jina la Yesu. Mimi nilipoanza huduma hapa, kuna wengine walikuwa wanapanga mabaya juu yangu, lakini kabla hajatimiza Mungu anatuonyesha, na Mungu anasema mwanangu, pigana hivi, pita hapo. Wakati wanapita hivi, sisi tumepita huko. Wakija nakuta hatupo. Sema amina, sema amina, sema amina, sema Roho Mtakatifu njoo ndani yangu. Amina. Daudi pia akasema Zaburi 28 ule mstari wa 20, njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Wewe unataka kutoka kwenye shida, tumia jina la Yesu. Unataka kushinda wachawi, tumia jina la Yesu. Hilo jina lina mamlaka, hilo jina uwezo, ni tofauti na majina yote. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu awabariki. Acha wataje utajiri wao, acha wataje mafanikio yao. Siku moja watayaona, mtawatafuta mtawaona. Mimi nakumbuka miaka ile ya 94, 95 nikiwa hapa Tarime, waliokuwa matajiri wakati ule leo hawapo, wote masikini, wengine ndio matajiri, lakini wenye haki mpaka leo bado wanamiliki hela. Sema amina. Mafanikio ya wenye dhambi hayadumu, hayana faida, wana mateso. Fuatilia waliokwenda kwenye ndagu Freemason wanapata utajiri, hata usingizi wao ni wa shida. Nimekuwa na ndugu mmoja, mambo ya ndagu haya, mtu ana magari na majumba, lakini ameambiwa, amepewa masharti, ale ugali wa mtama na ale mchicha ambao haujaungwa chumvi, halafu ana chumba ambacho kina udongo, analala chini. Hizo pesa za nini? Hizo pesa unatafuta za nini? Halafu baraka za Mungu zadumu hata milele, tena za kufariji. Baraka za Mungu zikija kwako zitakufariji, lakini za shetani zina majuto. Mungoje Bwana, msubiri Bwana, tulia mbele za Mungu kwa jina la Yesu. Wewe hujaolewa, usikubali kuolewa mke wa pili, mume wako yupo, usifanye hivyo. Ila kama uliolewa kabla hujaokoka, uwe na amani. Amina. Lakini kama umeokoka, umejua kweli, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mungoje Bwana atafanya, msubiri tu Mungu. Hawa wanaume wanasema wao wanaume wachache, hawa wachache miongoni mwao ni wa kwako yumo. Amen. Kama kuna wanaume wachache, waambie ni wachache kwa Biblia inasema mwenye dhambi ataingia badala ya mwenye haki. Kama wewe hukutakiwa kuolewa na yule mwenye dhambi anatakiwa wale, yule mwenye dhambi anachukuliwa, anawekwa pembeni asiolewe, wewe unaingia unaolewa. Piga Yesu makofi. Usiogope. Usiogope. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Amen. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto wako ambao tumekuwa mbele zako tukilisikia neno lako katika jina la Yesu. Kila aliyekuja hapa Mungu kazidi kumuinua. Mbariki Bwana na kumtetea kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nataka usimame alafu kamate maana unaumwa. Niende nikuombee kwa jina la Yesu. Simama juu, simama juu kwa miguu yako. Tamka maneno, sema Baba katika jina la Yesu. Toa sauti kabisa. Kama unaumwa kifua, weka mkono kwenye kifua. Sema Baba katika jina la Yesu, nakuja mbele zako mchana wa leo, kila pando ambalo shetani amenipandia mchana wa leo, sema naling'oa, sema nang'oa kwa jina la Yesu. Ewe pepo uliyeingia kwenye tumbo langu, umejigeuza ukimwi, umejigeuza kansa, umejigeuza uvimbe, umejigeuza vidonda vya tumbo, umejigeuza malaria. Jioni ya leo, mchana leo, na kuamuru kwa Ninaomba mponye mama huyu, ninaomba mfungue, muondolee magonjwa, muondolee mateso kwa jina la Yesu. Ewe pepo makata, subiani, shariki, maimuna, ewe ukimwi, kansa, presha, uchawi, ushirikina, uganga, uvimbe, ninakuamuru kwa jina la Yesu, chomoka, chomoka, haya, achia, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia kichwa, achia kifua chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey! Na kufungua kwa jina la Yesu na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.